Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Mwezi wa 12 ni mwezi wa likizo na sikukuu. Wanafunzi wanakuwa wamefunga shule na kuna wale wanaotamani kusuka, lakini nywele zao sio ndefu. Urembo na Princess Zey tupo kwa ajili yenu. Namaanisha, kwa nini huzunike kisa nywele zako ni fupi? Hii ni video ya namna ya kuunganisha nywele fupi na uzi, au waweza sema jinsi ya kutonea nywele fupi. Kupitia video hii unaweza kujifunza kutonea nywele za aina yoyote ile, ziwe za kuteleza kama za kishombishombi au za kipilipili. Kikubwa unachotakiwa kuwa nacho ni uzi tu, na kizuri zaidi ni kwamba uzi bunda moja hautumiki kwa mara moja. Una uwezo wa kusukia hadi mara tatu kwa kutonea namna tofauti tofauti. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta kwenye nywele zako, na mafuta mazuri ni mafuta ya maji. Kisha utaenda kukata mstari kwa mbele. Mstari inayotaka kuisuka hapa kwa mbele, nywele zitaanguka kidogo, yani tutasuka nywele tatu kwa mbele, halafu zingine zitarudi kwa nyuma. Ukiwa na nywele fupi haimaanishi hautakiwi kuweka mtindo. Unaweza ukaweka mtindo aina yoyote ile. Na kwenye kukata mstari inatakiwa uwe unatumia chanuo la mbao. Chanuo la mbao linanyoosha mstari, mstari unaonekana vizuri. Kwa hivyo nitakata kanywele kangu kadogo katakako anzia katikati ya jicho, usawa katikati ya jicho hadi jicho lingine. Inakuwa na muundo kama wa mwezi. Halafu nikimaliza nitakuja hizi nywele za nyuma. Nywele za nyuma nitakata mstari sio wa kunyooka moja kwa moja kama twende kilioni, wenyewe utakuwa kama unataka kusuka jicho la mke mwenza. Yaani naanzia kwa mbele kidogo kama nataka kulifikia usawa na jicho, mwanzo wa jicho. Kwa hivyo nitakata mstari wangu kama hapa ninavyofanya. Kwa mbele nitafanya nywele iwe nene kidogo, ila huku nyuma unavyozidi kwenda inatakiwa uwe unapunguza ukubwa wa nywele, kutokana na kwamba muundo wa kichwa kwa mbele waga ni mkubwa na kwa nyuma huwa ni mdogo sana. Kwa hivyo unavyokata nywele yako inatakiwa mbele iwe kubwa kubwa kidogo, halafu nyuma iwe ndogo. Ila pia inategemea na aina ya msuko unaosuka. Hapa kwa kuwa nasuka twende kilioni, kwa hivyo unavokuwa unarudi kwa nyuma inatakiwa uwe unapunguza kama hapa ninavyofanya. Kwa nyuma nimepunguza kanywele kangu na kamekuwa kadogo sana. Baada ya kumaliza utachana nywele zako kwa chanuo la plastiki. Kwa kuwa hizi ni nywele fupi, nachana kwa kutumia kitana tu. Nitachana mpaka nihakikishe nywele yangu imechanika vizuri ili nikija kuisuka iwe inasukika kwa uzuri. Baada ya hapo nitakata mstari wa katikati tena. Mstari wangu wa katikati huu inatakiwa niulinganishe kutokana na nywele niliyoikata. Hakikisha mstari wako unanyooka na unaonekana vizuri. Utakavyonyoosha mstari huu wa katikati ndivyo nywele yako itakavyonyooka vizuri. Kisha nitachukua uzi wangu, nitaanza na uzi mmoja mmoja. Nitauweka katikati ya nywele kama hivi ninavyofanya. Naomba nitazame kwa umakini. Nauweka katikati ya nywele kisha natenga kanywele kadogo kama haka. Kale kanywele nako katenga hakata shirikiana na uzi kwa saizi. Haka kanywele kadogo nitakaleta katikati. Nikishakaleta katikati, uzi wangu utakuwa umebakia kushoto na kulia. Kisha nitaenda upande wa kushoto. Nitatenga pia kanywele kadogo, ila haka kanywele kasaizi kataenda na uzi. Nitakatenga kama hivi, ile ya katikati itakuja kushoto, ya kushoto itakuja katikati. Nitaenda kuchukua na upande wa kulia. Nitaileta nywele katikati, ile ya upande wa kulia naileta katikati. Ya katikati inatakiwa iende kushoto. Huu upande utabakia hauna nywele, hauna uzi. Kwa hivyo nitachukua uzi mwingine nitaunganishia pale.
Nitaongezea uzi kwenye ile nywele yangu. Niangalie ninavyoongezea uzi. Naongezea kwa nyuma yake. Baada ya kuongezea nitaendelea kusuka. Nitasuka na kuileta nywele katikati, halafu ya katikati itaenda pembeni. Kusuka ni rahisi sana kipenzi changu. Cha kuzingatia, unakuwa unaleta nywele katikati. Ile ya katikati uliyoileta kama umeitolea upande wa kushoto, unatakiwa uilete katikati. Baada ya kuileta katikati, ile nywele inatakiwa iende upande wa kulia. Kabla ya kwenda upande wa kulia, inatakiwa utoe tena nywele kulia uilete katikati. Ile ya katikati sasa itaenda kushoto. Ndiyo zinakuwa zinabadilishana kwa namna hiyo. Naomba unitazame kwa umakini ninavyofanya hapa, naamini utaelewa. Naileta nywele katikati, nachukua kushoto. Nikichukua upande wa kushoto, naleta nywele katikati, ila katikati inaenda kushoto. Nachukua tena upande wa kulia kama hivi, naleta nywele katikati, ya katikati inaenda kulia. Naenda tena kushoto, nachukua nywele kidogo, naileta katikati. Kipindi nafanya hivyo vitendo vyote nakuwa naongezea uzi kidogo kidogo, uzi mmoja mmoja. Kwa kuwa hizi ni nywele fupi, kwa hapa mbele inatakiwa uwe unaweka uzi mmoja mmoja. Nitaleta nywele katikati, ya katikati inaenda kulia. Kisha ya kulia nachota nywele kidogo na ileta tena katikati. Ile ya katikati itaenda upande wa kushoto. Ni rahisi sana kipenzi changu. Ila unavokuwa unachota nywele yako, cha kuzingatia inatakiwa uchote nywele kidogo kidogo. Baada ya kuchota nywele nikaona nimesogea sana, nitaanza kuongeza nywele mbili mbili. Nitaongeza nywele mbili ili nywele yangu itune tune kidogo, yani ionyeshe mwonekano mzuri. Nitaongeza mbili kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hapo nitaenda kuongeza tena mbili kwa mara ya pili. Nitaongeza kisha nitaendelea kusuka. Na ukiwa unaongeza inatakiwa uongeze kwa nyuma ya nywele. Na kipindi unasuka inatakiwa uchote nywele kidogo kidogo, usiwe na haraka ya kumaliza. Na unavosuka haitakiwi ukaze sana. Unavokaza sana uzi una tabia ya kushika nywele. Ukikaza sana utasababisha maumivu kwa yule unayemsuka. Na pia hautakiwi kulegeza sana. Kwa hivyo kwenye kusuka inatakiwa umanage, yani uwe katikati pale. Usikaze sana wala usilegeze sana. Utasuka nywele yako kwa utulivu na kwa umakini zaidi, huku ukiongeza uzi wako mpaka kwa kuhakikisha kama umetoshea. Usiweke uzi mwingi sana kwa kuwa hizi nywele ni fupi. Kwa hivyo kipindi unaweka uzi utaangalia nywele unazozisuka zina ukubwa gani, yani zina uwingi gani, ufupi gani, ndipo utaongeza uzi kutokana na ufupi wa hizo nywele. Tunaendelea kusuka nywele zetu kwa utaratibu. Utasuka mpaka mwishoni, na kipindi unasuka nywele yako hakikisha hausahau kuchota nywele zote. Pia usirukierukie nywele. Na ili utoe nywele nzuri inatakiwa uchote macho madogo madogo, yani uchukue tu nywele tudogo tudogo. Usijalishe kumaliza kwa haraka, jalisha mwonekano mzuri utakaopata. Na hakikisha nywele zako haziingiliani. Uwe makini kutokufanya nywele zako kuingiliana. Nywele zikiingiliana zitakupa mwonekano mbaya wa mistari yako na mwonekano wa kiujumla hautakuwa mzuri. Nitasuka nywele yangu kwa utaratibu, kipenzi changu. Kama hauelewi maelezo yangu, naomba utazame video namna ninavyofanya na wewe ufuatishe. Naamini utapata kitu kitakachokupa mwangaza, kitakachokupa pa kuanzia. Na kipindi unaendelea kuangalia video hii, kipenzi changu, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele, ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi.
Tunaendelea, utasuka nywele yako mpaka mwisho. Na huko mwishoni kuna watu huwa wanavuta nywele inaifata juu, yani inaufata msuko kwa juu. Usifanye hivyo. Unavosuka inatakiwa wewe ndiyo nywele yako ifike hadi mwishoni. Usivute nywele ya chini kupanda juu. Suka hadi ufike mwishoni kabisa wa nywele. Utakapoivuta nywele ya chini kuja juu, unaisababishia nywele kukatika, nywele inakuwa pia haina mwonekano. Kwa hiyo we suka tu kwa umakini, hakikisha unasuka mpaka unafika mwishoni. Usivute nywele ya chini kuja juu. Na wengine kinachowasababisha wanavuta nywele ya chini kuja juu ni kwamba wanachota nywele nyingi nyingi mkononi. Kwa hivyo unakuta amefikia, yani anapokuwa anasuka nywele imemalizika, kwa hiyo anatakiwa achote nywele nyingine, hivyo inamlazimu achukue ile ya chini aipandishe kwa juu. Hiyo haitakiwi katika kusuka. Utasuka mpaka mwishoni kabisa, na ukifika mwishoni mwa nywele yako utasuka kamkia kako. Kamkia kwa mwanzoni kasuke nywele kwa njia tatu. Ukishaisuka mkia wako kwa njia tatu, utaenda pia kutwisti. Uzi utakapo utwisti huwa unapendeza zaidi. Kwa hiyo huku mwishoni utatwisti. Unasuka kama macho 4 hadi 5. Ukiona ukubwa wa nywele umeishia, unazifanya uzi zako ziwe kwa mara mbili, halafu utaanza kutwisti namna hiyo. Ukimaliza utafunga nywele yako na utaendelea na nywele zingine. Narudia tena kwa ambaye haujanielewa, naomba unitazame kwa umakini, naamini utaelewa zaidi. Hapa nimeshasuka nywele zote, nimebakiza hii moja ili muone kwa urahisi na muweze kuelewa kwa uzuri zaidi. Nitakata mstari wa katikati kwa kuwa nywele imebakia moja, kwa hivyo nakata tu mstari wa katikati. Baada ya kukata mstari wako wa katikati kwa kunyoosha na chanuo la mbao, inatakiwa utenganishe, yani tenganisha ili katikati paonekane. Katikati ndo panakupa namna ya kusuka wewe nywele. Nywele yako itachaguliwa inyooke au ipindepinde kutokana na mstari uliokata katikati. Baada ya hapo nitachukua nyuzi zangu. Naanza na uzi mmoja mmoja. Nitachukua uzi mmoja na uleta pale katikati, lakini kabla kuweka katikati natakiwa nitenganishe kanywele kamoja. Nikishakatenga kanywele kamoja kama hivi, nitachukua uzi wangu nitauweka nyuma ya kale kanywele. Halafu kale kanywele nakaleta katikati. Naomba nitazame kwa umakini. Kale kanywele nakaleta katikati, sijakashikia na uzi. Nikishakaleta katikati kama hivi, nachukua nywele ya upande mwingine, nywele chache. Ile nywele yanamaanisha nachota kanywele tena kadogo kwa upande mwingine, ila kenyewe katakuja na ule uzi. Na ileta katikati, ila katikati itatoka na kwenda huko nilikotoa nywele kwa saizi. Pia nitachukua upande mwingine, nitaleta nywele katikati. Na hivyo ndivyo nitakavyokuwa nasuka. Nachota nywele na ileta katikati, ile ya katikati inakuja upande mwingine. Ukishasuka kama mara mbili utapata ile nywele moja inakuwa haina uzi. Kwa hiyo utaongezea uzi. Na uzi unaongeza kwa namna hii kwa nyuma. Ukishaongeza uzi unaendelea kusuka. Unaleta nywele katikati ya kushoto, alafu unaenda kuchukua tena kushoto kule, unaenda kuchukua kulia, unaleta nywele katikati. Ile ya kushoto inatakiwa ije iende upande wa kulia, ili ya kulia iende kushoto. Kwa hivyo utasuka kwa namna hiyo hiyo. Kipenzi changu, kama unielewi ninavyosuka, naomba. Kama unielewi ninavyoongea, naomba utazame ninavyosuka. Na kuna wale wanasuka nywele wanakuwa wanatengeneza uzi kabisa. Ile inaleta mwonekano ambao sio mzuri, mbele panakuwa panatuna. Kwa hivyo unaweza ukachagua Namna ya kusuka wewe kutokana na muonekano utakaoutaka, lakini kwa mimi napendelea zaidi huu muonekano kwa sababu muonekano huu wa kuwa unaweka uzi kidogo kidogo kama unasuka knotless inakupa muonekano ulio mzuri, nywele kwa mbele haituni sana. Kwa hivyo utaendelea kusuka nywele yako kwa utaratibu. Ya kushoto unaileta kulia, ili ije kulia inatakiwa ipite kwanza katikati, na ya katikati itatoka itaenda kulia. Namna hiyo ndivyo unavyosuka. Utaongeza uzi. Ukishaongeza uzi kama mara mbili na umeshasuka kanywele karefu zaidi, utaenda kuweka nyuzi mbili mbili. Utaendelea kuzisuka mara ya kwanza na mara ya pili, utafikia sehemu ambayo nyuzi hazijaongezwa. Kwa hivyo utaenda tena kuongeza nyuzi. Utaongeza nyuzi mbili mbili. Yaani baada ya kuongeza nyuzi moja moja, ukishasuka kwa mbele zaidi unaanza kuongeza nyuzi mbili mbili. Na kwa mimi hapa nyuzi mbili mbili nimeziongeza mara tatu tu, nikaona nywele imetoshea kwa kuwa hizi ni nywele fupi. Ni hivyo kipenzi changu, ni rahisi sana. Naomba kama haujaelewa, naomba urudie tena hii video mara kwa mara, naamini utapata kitu kitakachokusaidia. Na kama haujaelewa zaidi, naomba niandikie hapo kwenye komenti wapi hujaelewa, nami nitakuelekeza kwa uzuri zaidi, au naweza kurudia kipindi nikafanya kipindi kingine tena kwa ajili yako kipenzi changu. Lengo ni wote tuelewe, wote tupate kitu ambacho kitatusaidia. Utasuka nywele yako mpaka mwisho, usiwe na haraka katika kusuka, na inatakiwa uzingatie macho. Macho ni muhimu sana katika ususi. Mtu anavosuka anatakiwa awe anazingatia macho. Wewe unachota nywele kidogo kidogo kama mimi hapa ninavyochota. Na ukiwa unasuka uwe unazingatia kuvuta uzi wako. Usiuache uzi ukafungana sana, utakusumbua. Kwa hivyo uwe unavuta uzi wako kwa nyuma huku unavoisuka nywele, hakikisha unaivutia uzi mpaka mwisho. Utasuka mpaka kumaliza nywele yako yote, na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.